Unajua nimefurahi nilipokuwa nakuja pale wametupa zawadi. Njoo nayo hapa mke wangu. Zawadi. Yes, zawadi. Aha, njoo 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 hapa. Jamani, hii zawadi hii imetoka CA. Hallelujah. Come up here please. Aha, hesabu zimekataa hapa. Aha, asante. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa mara ya kwanza. Ngoja niwakumbushe kidogo. Mwaka wa 93. Muulize jirani yako, mwaka 93 wewe ulikuwa wapi? Ehe, umeona hiyo eh? Haleluya. Haleluya. Nikiwa mwalimu wa chuo cha Biblia Dodoma, darasa lilokuwa linahitimu mwaka huo wa 93, waliniletea zawadi ya shati moja kali sana. Nikavikwa ile shati mpaka leo hii. Haleluya. Na nimeitunza kwa makusudi kwa sababu nakumbuka lile darasa. Sasa hii sielewi nitafanyaje. Ujanja wao inasema uitazame uipige nayo picha, maana ina siku za kuishi, zikiisha tu haipo tena. Asanteni sana, napokea kwa shukurani pamoja na kamati yangu, tunawashukuru sana kwa ukarimu wenu. Mungu awabariki. Mpendwa mkurugenzi wetu na kamati yako na vijana wote mliopo, nitumie nafasi hii tena kuleta salamu za katibu wetu wa section, Mchungaji Bryson Kitoi. Hayupo katikati yetu leo, amesafiri. Amesafiri, yuko safarini Mwanza. Tunamwombea, anakusudia kurudi kesho, kwamba Bwana amsaidie. Lakini ukweli maono haya kwa kweli ni ya ushindi. Nilipo kuwa naingia, of course leo niliabudu hapa ibada ya kwanza, afu nikaa na huduma mahali na kuona ule umati unatiririka hapa, nikamtukuza Bwana. Halafu nikapigwa deni. Halo? Nikapigwa nini? Kwamba Mbwilo hujakaa ukaongea na hawa vijana wako, au tulishakaa tukaongea? Jamani, haleluya. Nikasema leo naongea mawili tu, lakini mnitengenezee siku niongee na vijana wangu. Haleluya. Tena itengenezwe kabla mwaka haujafanya nini? Jamani, haleluya. Jamani, tunapenda msikie baba anasema nini. Wengine hapa mimi ni babu. Unajua na miaka mingapi? Nina miaka 66. Mimi sio babu yako wewe kweli? Halafu naitwa jina jipya mzee kijana. Mzee nani? Maana sifanani kwenye 66, but I'm 66. Jamani, haleluya. Kesho kutwa kidogo tunaanza kutazama 7. Kesho kutwa kidogo tu hapa. Mungu ni mzuri. Kwa Yesu kunalipa na chenji. Jamani, haleluya. Kwa hiyo natamani kweli tupate muda mzuri. Niwaombe. Inaweza isiwe Jumamosi maana hatutawapata. Lakini Jumapili tukiamua kuja, tukakaa tukaongea hata kama ni kwa saa moja mawili yanatosha. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninashukuru sana kwa ile sadaka mlioitoa leo, inaitwa kuharakisha nuru. Speed the light. Unajua imenifikisha mbali. Kabla CA yetu Tanzania haijapata nguvu sana, kule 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 kwa kaka zetu kule walikuwa na kitu wanaita speed the light. Hiyo speed the light imenunua magari ikawapa wamishonari. Na speed the light ya Tanzania, jamani, haleluya, haleluya. Nakumbuka sijui ni mwaka gani hapo katikati walikabidhi magari kadhaa mfululizo, speed the light ya CA ya Tanzania kwa wamishonari wetu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nataka niseme hivi, hii speed the light yako hii haipotei. Jamani, haleluya. Mmeandika historia katika kanisa letu la vijana kununua magari na kuwapa wamishonari. Sasa wamishonari sio wazungu, wamishonari sisi tunaopeleka Zambia, tunapeleka Msumbiji. Watanzania wenzetu tumewawezesha sisi, si yeye. Kwa hiyo ninaomba ukisikia tena Speed the Light usifikiri inapotea, inaenda kufanya kitu. Jamani, haleluya! Pongezeni na wapongeza sana na hongereni sana kwa ajili ya jambo hili. Leo naomba, kwa kuwa nimewaomba siku ya kuja kusema na ninyi na wote mmeniambia ndio, naomba basi niwape andiko moja tu au mawili ya kuagana na ninyi na kuwapongeza. Ndugu zangu hawa wote, makamu na mtunza hazina, wote wana jambo hapo limewashika, na kwa kweli walishamwambia huyu mzee tunaondoka mapema, lakini ametumia hekima peke yake na wao wameona wasimwangushe, ndio maana wamekaa mpaka dakika hii. Sasa niombe muwasamehe, na wapo kwenye majukumu, lakini wanatutakia mema katika jambo hili. Jamani, haleluya! Naomba tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili ule mstari wa 13 na wa 14. Sura ya pili mstari wa 13 na wa 14. Huwa ninapenda tunaposoma neno tusimame, na waomba basi tusimame. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema, nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Sasa hapa naomba unifuate. Nawaandikia ninyi vijana. Hebu tubadilishe kisoma. Nimeandikiwa mimi kijana kwa sababu nimemshinda yule mwovu. Jamani, haleluya. Ile mstari wa 14 katikati inasema nimeandikiwa mimi kijana kwa sababu nina nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yangu, na mimi nimemshinda yule mwovu. Mgeukie jirani, muulize, umesikia hayo? Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno hili, wabariki watumwa wako ambao Baba kwa pamoja tumesimama ili tusikie kila ambacho wewe umekikusudia. Pokea sifa na shukurani kwa utukufu wako Yesu. Pamoja tusema amen. Naomba tuketi mbele za Bwana kwa dakika chache. Mtumishi wa Mungu Yohana anazungumza na kanisa. Of course amelitaja katika makundi mbalimbali, lakini kanisa ambalo ujumbe huu unalifikia leo linaitwa kanisa la vijana. Kanisa la nani? Na anawaambia vijana, anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Halo. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikuchekeshe kidogo. Halo. Mwaka wa kwanza nilipokuwa nakwenda chuo cha Biblia, ilikuwa ni mwaka 1987. Muulize jirani yako, ulikuwa wapi mwaka huo? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. 1987 nikaingia chuo cha Biblia Dodoma. Kabla sijaingia chuoni tulikuwa tunatakiwa kufanya mtihani wa kupima kizungu. Kupima nini? Halo, kupima nini? Kimekaaje? Kwa sababu masomo wakati huo yalikuwa hayafundishwi kwa Kiswahili, yanafundishwa kwa nini? Kwa Kizungu. Sasa mtihani wa kwenda kupima mimi niliipiga chenga makusudi tu, nikasema siendi. Sasa usifuate njia hiyo, maana sio nzuri. Ukiitwa kupimwa kapime. Jamani, haleluya. Sikwenda. Sasa na nilikuwa na sababu nzuri tu za kutokwenda. Kwa kweli nilitamani nione jinsi ambavyo kweli nimeitwa kweli kwenye hii kazi. Huu wito huu wa kichungaji ni wa Mungu kweli? Kama ni wa Basi hata kusoma atanisaidia. Jamani, haleluya. Halo. Kwa hiyo sikwenda, lakini saa ilipofika wakaniambia Mbwilo njoo. Nikajikuta niko kwenye mtihani. Niko kwenye nini? Kwa kulikataa ule mtihani mwingine kule, hakikisha kwamba miaka yako yote ya shuleni unafaulu vizuri. Jamani, haleluya. Si wewe umejifanya na wewe unajua. Sasa hakikisha kweli uko miongoni mwa wanaofanya nini? Wanaojua. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. Sasa hapa mtihani ule nilioupitia na ninyi leo mnao. Mwambie mchungaji anasema tuna mtihani hapa. Unajua unaitwaje? Jamaa hapa anaitwa Yohana, yule mtume aliyependwa. Anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Jiulize, mtihani huu umeushinda mwanangu, mwenzangu umeushinda? Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nataka niseme neno hili. Hata kama kuna kadalili fulani kabovu bovu, sema mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Ninamsikia mtumishi wa Mungu Daudi anamwambia kijana wake Sulemani, anasema mimi naendea ile njia ya watu wote, lakini wewe ndio utakayeshika hiki kiti, na kwa sababu ni wewe ujionyeshe sasa kwamba wewe ni nani? Mwanaume. Jamani, haleluya. Ukasimame vizuri, ukafanye kazi vizuri, ili hata wanaokutazama waseme huyu ndiye mfalme. Jamani, haleluya. Ukifanya hivi namna hii ngumi, manake wewe ni shujaa. Hebu sema mimi ni mshindi. Sema tena kwa ushindi katika jina la Bwana, mimi ni mshindi. Jamani, haleluya. Anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Unajua, unapotaja juu ya ushindi, manake kulikuwa na vita, kulikuwa na ushawishi, kulikuwa na vitu ambavyo vinataka urudi wapi? Nyuma. Lakini umemwambia hapana, mimi namcha Mungu. Kama vile kijana yule wa Biblia anaitwa nani? Anaitwa nani yule kijana wa Biblia? Jamani, wazee wanamfahamu. Na nyinyi kweli hamfahamu? Mnamfahamu, ila jina lilikimbia tu. Anaitwa nani? Akasema hapana, mimi namcha nani? Mungu. Akazitimua mbio. Jina lake mbele ya mkutano, mbele ya watu likachafuka kwamba anatuhumiwa kwa kufanya nini? Kutaka kubaka. Lakini mbele za Mungu akaonekana ni nani? Ni shujaa. Hey, mtumishi wa Mungu Yohana anasema ninyi mmemshinda nani? Yule mwovu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Alafu sio hilo tu, anaongea ule mstari wa 14 anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kuna mtu mmoja wa Biblia alikuwa na miaka 80. Miaka mingapi? Alipoulizwa kwamba wewe sasa ni mzee, unatakiwa usaidiwe ili uteke nchi ukae vizuri, akasema no, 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 no. Nina miaka 80 kweli, lakini ndani ya umri wa miaka 80 inapokuja kwa habari ya kusimamia majukumu na kufanya kazi, nina nguvu kama za kijana wa miaka mingapi? Jamani, mnaniangusha vijana, hamjambo? Huyu anaitwa Kalebu. Nani anaitwa? Akasema nina nguvu kama za kijana wa miaka mingapi? 40. Mzee wa miaka 80. Sasa ninyi ndio vijana wenye nguvu. Nimewaona hapa mkiruka, nimeona hapa na nguvu ya buku. Jamani, haleluya. Wengine waliumia wakasema huyu mzee naye bwana, huyu mzee naye. Ndio kazi yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unajua kwa nini maneno haya yote yamesemwa? Ile sura ya 5, kitabu hicho hicho, sura ile ya 5 mstari wa 13, anasema nimewaandikia mambo hayo ili mjue ya kuwa ninyi mna uzima wa milele. Hiyo ndio linanipa nguvu kwamba hatupigi hewa, hatupigi ngumi wapi? Hewani. Yesu ametubadilisha na sisi ni mabalozi wa nani? Wa Yesu. Si ndivyo mnasema jamani? Ni mabalozi wa kila mahali tunakokwenda. Ombi langu ni hili, CA Kinondoni, Mungu amewapendelea. Na section yetu katika jimbo letu inaitwa section Kongwe. Naomba msipoteze sifa yenu.
Na kama ni wakongwe, manake ninyi ni juu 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 juu, mia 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 mia. Manake nini? Kufanya vizuri kila siku. Na kama ni kufanya vizuri kila siku, endelezeni sifa hiyo na Bwana wa mianga atawasaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Matumaini yangu kama kiongozi wa section ni kwamba ule wito na maazimio tulionayo kama section, sawasawa na mpango kazi wetu wa section, tutaendelea kuyafanya chini ya usimamizi na uongozi wa hawa viongozi wetu. Tutafanya kama mahali ni pagumu, tutasaidiana, lakini ninawaomba ile siku hawa wazee watakaposema mwangalizi amekohoa, njooni tupate kitu cha kutusaidia, ili kwa pamoja tumwombe Bwana, tumwambie Bwana simama na sisi. Hebu naomba usimame sasa tuweze kuomba. Haleluya. Baba mfalme wema, Mungu uliye mkuu, asante sana Bwana kwa ajili ya neno lako la ajabu ambalo mtumishi wako Yohana amelisema kwamba vijana wana nguvu, vijana wamemshinda yule mwovu, vijana wapo tayari kuifanya kazi yako siku na mchana, na ndivyo walivyo. Naomba sasa Baba wabariki vijana hawa. Ninawaona wachungaji katika kundi hili, ninawaona wamishonari katika kundi hili, ninawaona viongozi katika ngazi mbalimbali za idara katika kanisa letu.